Kaka Gaspar, hivi mpango wa ndoa bado upo? Dada Resma, nadhani ulikuwa unafahamu hali ya wifi yako, hali ya Naima, nadhani ulikuwa unaifahamu, na nilikuwa nasubiri hadi akae sawa kwanza, ila mpango wa ndoa bado uko pale pale. Hivyo tukiwa tunaendelea kusubiri. Kaka, hakuna kitu cha kusubiri hapa. Wifi Naima sasa hivi yuko sawa. Mfanye ajisikie na furaha, mpe heshima yake bana. Usifanye hivyo. Yaani nakuomba mpe thamani yake kama mwanamke. Hebu muoe. Mfanye aendelee kuwa na tabasamu, si ndio wifi yake? Au wifi naye unasemaje? Ndiyo wifi yake. Kama inawezekana, basi tufanye huo utaratibu. Mimi niko sawa kabisa, na ndio maana nimeanza hata kwenda kazini. Sidhani kama kuna ambacho kinasubiriwa. Okay, basi sawa, hakuna shida. Kama uko sawa, tunaweza tukaanza kujadili hili swala. Nenda basi kamuite mama. Nenda kamuite mama ili tuweze kuzungumza hili swala kwa pamoja. He, kaka Gaspar, ina maana hujajua kwamba mwanaume anatakiwa kufanya kazi gani? Yaani anatakiwa kufanya nini? Wewe kwa mama ni pamoja na ni kumpa tu taarifa kwamba unaoa, na sio kama ilivyokuwa kwa wanawake. Sisi tutaomba ruhusa na sio kutoa taarifa. Mama utamwambia hata kesho. Bwana wewe. Maajabu. Dada Resma, ni kweli unalolizungumza, lakini kwa sababu mama yuko hapa hapa wala hayupo kijijini, tunaishi naye hapa hapa, ni vyema tukamuita tukazungumza naye, asije akaona labda tumempa dharau. Kwa hivyo, kwa sababu yuko hapa lazima naye aweze kuwepo ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Naima mpenzi, naomba kamuite mama tafadhali. Mwambie tuna kikao kidogo, aje tuweze kuzungumza naye.
Ehe, mnasemaje nyie?
Aha, ni hivi kaka anataka kuoa. Alikuwa anakupa taarifa.
Anaoa? Anamuoa nani? Kama ni huyu mbwa mimi siko radhi na hiyo ndoa, eh? Mnanielewa vizuri? Kama ni huyu mbwa siko radhi, aende akaolewe na mbwa wenzake huko. Si mnanielewa?
Mama, Naima sio mbwa. Mbona unakuwa hivyo? Naona unataka kunikosea heshima mama. Nishindwe kabisa kukuita mama yangu.
Yaani huyu ni mbwa. Tena sio mbwa tu, ni mbwa tena malaya. Eh? Huna hadhi wewe, huna hadhi ya kuwa na mwanangu. Ona alivyo, eh? Sijui hata umempendea hapo nini. Wenyewe umemroga mwanangu, sio? Ka. Yaani wewe sijawahi kuona mtu wa ajabu kama wewe. Kwani huna pa kwenda? Eh? Huna pa kwenda wewe malaya wewe. Umeng'ang'ania mwanangu. Mwanangu kama aluba vile. Eh? Mwanamke usiokuwa na haya, muone kwanza. Sura imemparama, imempauka kama huli, uriziki wewe nenda kwenu. Haolewi mtu hapa. Yaani mwanangu atakayemuoa nitakayemtaka mimi, sio mwingine. Nitoleeni ushozi hapa, simtaki mimi.
Mama, mama inatosha. Kumbuka una mtoto wa kike ambaye ni mimi. Je, haya ambayo unayemfanyia haya yakienda kutendewa mimi huko niendako, itakuwaje? Eh? Itakuwaje mama, utajisikia vizuri sio? Wewe unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Eh? Kwa nini unamfanya Naima ajione kama sio binadamu? Huyu ni binadamu kama sisi. Hana tofauti yoyote, hana kasoro yoyote, na wala sio kilema. Huwezi kumfananisha na mbwa. Mama, unakosa heshima mama. Wewe ni mtu mzima. Mama, jirekebishe. Hiyo tabia mama siitaki. Mama, unanielewa? Hiyo akili yako naona imeanza kurudi labda sijui utotoni. Akili yako haifanyi kazi kabisa. Mama, sitaki tena kusikia hayo maneno ya kashfa mbele ya wifi yangu na mbele ya kaka yangu. Mama, kweli umenikwaza. Umenikwaza. Haiwezekani. Wewe ni mama wa aina gani wewe? Ni kizazi gani ambacho wewe unataka kukilea? Mama.
Potelea pwete. Ila huyu mbwa mimi simtaki. Kama kusema nishasema na wala sirudi nyuma. Hivi ni hamnijui vizuri, eh? Hamnijui. Yaani huyu mbwa mimi simtaki humu ndani. Labda niwe nimekufa lakini niko hai na nguvu zangu na macho yangu naona. Kamwe sitopokea huyu mbwa.
Hiyo ndoa labda mtaenda kuifungia huko na sitaitambua. Haya ndo maneno yangu, wala sintarudi nyuma. Muelewe, msielewe, hiyo ni shauri lenu. Potelea pwete, sielewi mimi, sielewi.
Bwana umtake usimtake, mimi lazima nitamuoa Naima, lazima nitamuoa. Kwa hiyo fanya maamuzi yako yote yale ambayo unataka kufanya, ila huwezi kunizuia mimi kumuoa Naima mpenzi wangu. Ndio mtu ambaye ninayempenda peke yake. Kwa hivyo utajisumbua tu bure. Kasirika usikasirike, lakini sasa hivi maneno yako hayaingii katika kichwa changu, yanapita sikio moja na kutokea la pili. Hivyo sina habari na maneno yako ya kashfa. Tena naomba kabisa usimfanye mpenzi wangu ajisikie vibaya.
Haya, sasa unajifanya jeuri, eh? Sasa tutaona kitakachotokea. Mimi maneno yangu nishasema. Wewe jifanye mbishi tu. Mimi shauri lako nishakwambia mwanangu, nimekuambia tena. Jifanye jeuri, unajifanya kidume sasa hivi. Shauri lako yatakukuta yaso kukuta, si unanielewa? Yatakukuta. Mi unanijua vizuri mama yako, akili yangu haijua vizuri. Sasa wewe jifanye mjeuri, shauri yako.
Naima mpenzi, nisamehe sana. Nisamehe kwa maneno mabaya ambayo anakupa mama yangu. Sikutegemea kama angekuwa na kauli kama hiyo. Ila usijali wala usiyasikilize, na mimi pia siwezi kuyasikiliza. Mpango wetu uko pale pale na ratiba yetu iko pale pale. Taratibu za ndoa zitaanza hivi karibuni. Tena sio hivi karibuni, kesho tu asubuhi tunaanza mipango. Wala usimsikilize kabisa na wala usitilie maanani kile alichokizungumza. Pole sana kama maneno yake yatakuwa yamekuumiza mpenzi. Na kuomba unisamehe mimi badala ya mama yangu. Nadhani umenielewa mpenzi. Gaspar mpenzi, wala usijali kuhusu mimi. Mimi ninakupenda na nina imani na wewe. Ningekuwa sina mapenzi na wewe, ningekuwa nimeshayasikiliza maneno ya mama yako siku nyingi sana. Manyanyaso yake yangenifanya niweze kuwa nimeondoka, lakini nimekaa mpaka leo hii. Ni kwa sababu ya upendo wangu kwako na najua ni jinsi gani unavyonipenda. Hivyo usijali kuhusu mimi, siwezi kumsikiliza tena na kusikiliza wewe mpenzi wangu. Kwa hivyo wewe fanya tu maamuzi yako. Mimi niko pamoja na wewe, niko tu vizuri, wala usijali kuhusu mimi. Sawa mpenzi,